Ufafanuzi adhabu ambazo imezitoa katika kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ya bodi ya ligi kuu, lakini pia wamehoji bodi ya ligi kama wanaweza kufuta kadi nyekundu, kama waliweza kuthibitisha bao lililofungwa baina ya Yanga dhidi ya Simba, bao la Simba lililofungwa na waamuzi akalikataa lilikuwa ni bao halali, kwa nini kamati isiwapatie Simba alama tatu? Hivi katika hizi zama bado kuna alama tatu za mezani au kwa
Na situation.
Okay.
Kuna zile adhabu labda mchezaji alikuwa ana suspension umemchezesha, unaweza ukapoteza hiyo mechi kwa matukio kama hayo, lakini kwenye kesi kama hii ya juzi hiyo tukio halipo kabisa. Na wazee wangu niwakumbushe kitu, amezungumzia kadi nyekundu. Kadi nyekundu huwa inaweza kafutwa, na kadi nyekundu inaweza kafutwa kwa sababu kadi nyekundu juu inatoka muda wowote mkiwa pale uwanjani. Ndio maana unakuta mechi imeisha, lakini mwamuzi akiona amefanya kitendo ambacho labda si cha kiungwana, anaweza kukuadhibu kadi nyekundu. Kadi nyekundu inaweza ikatoka hata wakati ambao mpo kwenye zile njia mnaenda vyumbani, muda wote ambao mtakuwa eneo la mchezo, kadi nyekundu inatoka. Ndio maana ile ikitokea labda wao baada ya kujiridhisha kaona kulikuwa na makosa katika utoaji, wanaweza wakaifuta. Lakini linapokuja swala la goli, goli linafungwa ndani ya mchezo. Yani mechi ikishaisha goli halifungwi tena. Na ndio maana mara nyingi magoli huwa halifutwi. Na kama goli halikuwekwa, hata kama tukio ambalo lilipelekea goli hilo liwe halali, hiyo ndio imeshaisha. Maamuzi ambayo mwamuzi aliamua kwenye mchezo yatasalia kuwa vile vile kama ambavyo ipo. Wenye mamlaka huwa wanakuja kuelezea tukio kwamba hii tukio lilitakiwa liamuliwe hivi. Kwa mfano Pijmo kwa pale EPL, ikitokea tukio ambalo liliamuliwa kiutata, kwanza huwa wanakuja wanaomba radhi, zaidi wanaelezea kwamba lilitakiwa liwe hivi, lakini alikuamuliwa hivi kwa sababu hii na hii. Kwa mfano msimu juzi ule, ni msimu juzi of course, ambao ni msimu uliopita kwanza, mechi ya United na West Ham, kuna penalti ambayo West Ham walipata dakika za jioni na wakaushinda ule mchezo mabao 2-1. Lakini baada ya marejeo kuonekana kulikuwa hakuna foul ambayo ilitakiwa ipelekee kuwepo kwa mkwaju wa penalti. Kwenye taarifa Pijmo kwanza walikuja kuomba radhi, lakini pia wakaelezea ilikuwaje mpaka ile penalti ikawekwa. Na moja kitu ambacho kilionekana ilikuwa ni kukosekana kwa mawasiliano mazuri kati ya mwamuzi wa katikati na wale ambao walikuwa ni chumba cha VAR, ndio kulipelekea makosa. Kwa hiyo wanaelezea tukio ambalo lilikuwa kwamba tukio hili lilitakiwa liamuliwe hivi, labda ilitakiwa kulikuwa na foul, ilitakiwa penalti, lakini ni makosa yalifanyika, tunaomba radhi. Kwa nini makosa yalifanyika? Kulikuwa na hiki na hiki na hiki. Then shughuli inakuwa imeshaishia hapo. Kwa hiyo kwenye tukio kama lile hakuna hizo point tatu za mezani, na kwa bahati mbaya zaidi binafsi mimi nasikitika sana kuona hizi mambo zinazidi kuendelea.
Mm.
Ya ndio ni kuzua taharuki, lakini wakati mwingine ni kukosa tu ustaarabu. Sababu kwenye jamii ya mpira wa miguu karne hii ya 21, hii vitu vidogo vidogo mimi naamini watu wengi wanafahamu sana. Lakini pale unapoona mtu anaamua tu kuzima data na kuja kwenye press na kukwambia naomba alama tatu za mezani, inafikirisha kidogo. Kwa nini iwe hivi? Na najaribu kujiuliza kwamba hawa watu wamejikusanya wenyewe tu wakaenda kuongea, au kuna nguvu nyingine nyuma labda, yani vitu kama hivyo. Kwa sababu natamani siku moja hawa watu wenye mamlaka haya mambo, kwa sababu kuna eneo la udhibiti wa klabu ambapo klabu ina wajibu wa kudhibiti wanachama, mashabiki wake. Maana unaonaga ikitokea uwanjani labda chupa zimerushwa, mashabiki wamefanya vurugu, klabu huwa inaadhibiwa. Sasa hawa watu kama wamekuja labda wamepewa baraka na viongozi, kuna haja pia ya wenye mamlaka kuweza kuiadhibu hiyo klabu.
Ndio. Unahisi ni viongozi wamewapatia baraka?
Ndio maana nimesema kama kwa sababu kanuni inaruhusu klabu inaipa nguvu klabu kudhibiti wanachama wake na mashabiki kufanya vitendo ambavyo ni kinyume labda cha maadili ya mpira wa miguu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa kama hawa kuna baraka nyuma hivyo hivyo, lakini kama hakuna baraka nyuma, pia kuna namna ambavyo tunabidi tustaarabishane sasa kama taifa, ili kidogo tu tunasikilizana, kwa sababu
Na ni wakati press ikiendelea, wakati nafuatilia, nilikuwa natazama hili jambo hatima yake ni nini.
Bodi ya ligi wao ni kazi yao na jukumu lao la kila siku. Baada ya mechi kupita, wanafanya review na kama makosa yamebainika, waliokosea wanaadhibiwa, kama hakuna makosa mambo yanaendelea. Ally Kamwe akatoka akaja kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Young Africans wanahitaji ufafanuzi kwa yale yaliyotokea. Kuna baadhi ya mambo wanahisi kwa maana hayakufanywa kwa kuzingatia sheria na kanuni. Ingawaje kupitia katika kanuni za bodi ya ligi, kamati ile ya usimamizi na uendeshaji hukumu zake huwa hazikatiwi rufaa, hakuna rufaa pale ambayo inaruhusiwa kukatwa, lakini Young Africans wao wanahitaji ufafanuzi. Leo pia wazee wametoka wamekuja na hiki ambacho kipo. Kuna namna kama Simba na Yanga wanazitingisha TFF na bodi ya ligi.
Nakumbuka mchana wakati tunaenda kwenye Kipenga Xtra, kuna post ilipostiwa kwenye peji ya EastAfricaRadio ambayo ilikuwa inahusiana na kile ambacho Ally Kamwe alikuwa anakizungumza. Na ukipita kwenye ile post, comment ya kwanza kabisa, kuna muda na post yenyewe inasomeka kama ifuatavyo: Je, unadhani Yanga wapo sahihi kuhoji bodi ya ligi? Ukienda kwenye uwanja wa maoni, comment ya kwanza kabisa ya mdau ilikuwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Comment ya mdau wa kwanza kabisa ilikuwa ni hiyo. Huyu alichokuwa anakimaanisha ni kwamba haya mambo mpaka tunafika hapa kuna nafasi kubwa sana ambao wenye mamlaka wamechangia sisi kuwepo hapa. Inawezekana labda haya mambo yangekuwa yanadhibitiwa mapema, na kwenye eneo la kudhibiti sio kwenda kuwazuia labda watu wasiongee. Kwenye eneo la kudhibiti ni kwa namna ambavyo wewe pia unakuwa unaendea mambo yako. Ukishakuwa smart sana kwenye vitu vyako, ni ngumu sana mtu kuweza kuja kwako wewe kuweza kuonyesha vidole. Lakini ukiwa unafanya vitu kwa magepu magepu, lazima tutapata watu wa kuweza kuonyesha vidole. Kwa mfano, kwenye ile taarifa ya Yanga ya juzi, ingetokea tangu msimu huu umeanza, kila mwamuzi ambaye alitafsiri vibaya sheria ya offside alikuwa anafungiwa. Kila mwamuzi alikuwa anafungiwa. Yanga asingekuja pata nguvu ya kuja kuuliza kwamba kwa nini fulani kaachwa na huyu kaachwa. Lakini walipata hiyo room kwa sababu waliona kuna baadhi wamefungiwa na wengine hawakuweza kufungiwa. Lakini ingetokea pia kamati inaadhibu kila mtu ambaye anakosea kwa mujibu wa kanuni, Yanga pia asingepata hiyo room. Lakini walipata room kwa sababu wanaona kuna baadhi ya matukio yanachukuliwa hatua, lakini mengine yanaachwa. Kwa mfano kuna ile mechi ya Yanga na Namungo, kuna baadhi ya matukio yaliadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Lakini pia kuna baadhi yaliacha, akiwemo kocha Mgunda. Mgunda alishutumu waamuzi bado kwenye vyombo vya habari, aliwasema, aliwashambulia, na kwa mujibu wa kanuni ukishutumu au ukimshambulia mwamuzi, ofisa yoyote wa ufundi au kocha atakiwa adhibiwe, lakini ukuona. Kwa hiyo wenye mamlaka kuna eneo ambalo wameweza kutengeneza.